Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 9 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari kubwa inayosema Chadema yajiimarisha serikali za mitaa. Hicho ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema chajiimarisha na serikali za mitaa. Na Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38. Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38. Lakini mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Hiyo ni habari kubwa kwenye kurasa mbele kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ujenzi wa minara 30 wa Afrika wafariki mbugani. Ujenzi minara 30 wafariki mbugani. Lakini amtwisha zigo Ruto. Nani huyo? Basi gazeti lako la Nipashe linasema amtwisha zigo Ruto. Lakini Lissu akutana na wakili wake Brussels. Huyo ni Tundu Lissu akutana na wakili wake huko Brussels. Ni nini kinachojiri? Basi gazeti lako la Nipashe linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa mbele, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenye lina habari kubwa ukurasa wa 3 unaanza nasema Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mitaa. Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mitaa. Lakini walioua watu 17 wa familia moja wakwa kisiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema walioua watu 17 wa familia moja wakwa kisiki. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni masharti mapya kwa mikopo ya halmashauri. Masharti mapya kwa mikopo ya halmashauri ni masharti gani? Basi kwenye gazeti la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Chadema ACT Wazalendo CCM zajipanga kimkakati ni kuelekea uchaguzi mdogo serikali za mitaa. Chadema ACT Wazalendo na CCM zajipanga kimkakati. Lakini Gachagua kitanzini, bunge la msulubu madai ya upigaji yeye ayapangua. Huyo ni Gachagua kitanzini, bunge la msurubu madai ya upigaji yeye ayapangua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema sababu za ubabe, ukali na ujasiri wa Wakuria. Ndani ya gazeti la Mwananchi inasema sababu za ubabe, ukali na ujasiri wa Wakuria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako gazeti la Habari Leo lenye kuna habari kubwa linasema Chadema tujiandikishe uchaguzi serikali za mitaa. Hicho ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema chaendelea kuhamasisha wananchi kujiandikisha uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, Lukuvi atembelea vyama kuimarisha foara za Rais Samia. Lakini miradi ya ubia usafirishaji umeme yanukia. Miradi ya ubia usafirishaji wa umeme yanukia. Serikali kampuni mbili wajadili uwekezaji wa trilioni 3.2. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hiyo ni miradi ya ubia usafirishaji wa umeme yanukia. Lakini ukurasa wa 4 ni TPA yasifu miradi ya SGR kukuza uchumi. TPA yasifu miradi ya SGR kukuza uchumi. Lakini chanzo tatizo la akili kwa wazee chatajwa. Chanzo cha tatizo la akili kwa wazee chatajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 6, CCM tutaleta wagombea wanaokubalika. Hicho ni chama cha Mapinduzi CCM chasema tutaleta wagombea wanaokubalika. Ukurasa wa 8 ndio habari inaendelea kwa kina. Lakini ukurasa wa 3, mpango aanza na soko, watumishi ziara Tabora. Lakini wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9. Wakuu taasisi za umma wapewa maagizo 9. Lakini wafundwa kwa siku 3 Kibaha, mwili mawili ya 4R ya waruhusu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa kwenye kurasa mbele linaandika Samia, chaguzi zitakuwa huru na haki. Huyo ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan asema chaguzi zitakuwa ni za huru na haki. Lakini tusiwaache nyuma wanaume wasiofanyiwa ukatili, wanaofanyiwa ukatili tuwasaidie. Tusiwaache nyuma wanaume wanaofanyiwa ukatili tuwasaidie. Lakini habari kubwa ni serikali yatoa maagizo 9 kuchochea ufanisi. Ni kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma, yamo ya kuimarisha ukusanyaji kodi, kubuni vyanzo vipya, lengo ni kutafsiri maono ya Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini bado ukurasa wa 4 ni SGR kufanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka. SGR kufanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka. Huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini Waziri Nchemba aishukuru benki ya UBA kwa utayari na ushirikiano. Waziri Nchemba aishukuru benki ya UBA kwa utayari wa ushirikiano. Lakini balozi wa Italia ampongeza Rais Samia kwa usimamizi mzuri wa uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 15 ni habari inayosema utandawazi unavyoleta mabadiliko hasi kwa watoto. Huo ni ukurasa wa 15 unasema utandawazi unavyoleta mabadiliko hasi kwa watoto. Hilo ni gazeti lako la Majira. Na tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za mbele linaandika kampuni ya uwekezaji trilioni 3.2 mradi wa umeme. Kampuni uwekezaji trilioni 3.2 mradi wa umeme. Hiyo ni habari kwa ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru. Lakini serikali haina mpango wa kuua viwanda vya sukari. Serikali haina mpango wa kuua viwanda vya sukari. Lakini shangwe za walimu kwa Rais Samia. Hilo ni gazeti la Uhuru linasema shangwe za walimu kwa Rais Samia. Lakini makamu wa rais atoa ahadi ya maji na elimu. Ni wapi? Basi kwenye gazeti la Uhuru linakuletea habari kwa kina. Lakini kishindo cha ziara Nchimbi mikoa 18. Bibi matatani madai ya kuhusika na mgomba ulivyoviringishwa Sanda. Bibi matatani madai ya kuhusika na mgomba ulioviringishwa Sanda. Huo ni ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Uhuru linakuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kurasa mbili linaandika TCB yajiandaa kujiunga kwenye soko la hisa. TCB yajiandaa kujiunga kwenye soko la hisa. Dr. Mpango aeleza umuhimu wa kuandikisha daftari la mpiga kura. Dr. Mpango aeleza umuhimu wa kuandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Lakini Songwe yageukia zao la mbaazi kibiashara. Songwe yageukia zao la mbaazi kibiashara. Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Nchimbi afunga ofisi za Chadema huko Itilima. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenye kurasa za mbele kuna habari kubwa inayosema Rais Samia awezesha REA kuruzuku mitungi ya gesi. Rais Samia awezesha REA ruzuku mitungi ya gesi. REA kusambaza mitungi ya gesi zaidi ya 3225 huko Gairo. Lakini yaendelea kugawa majiko banifu kwa wananchi. Dr. Mpango awasihi wananchi Bukene washiriki uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ubalozi wa China yatoa mitungi 800 ya gesi kwa walimu na madereva. Dr. Nchimbi afunga ofisi ya Chadema Itilima. Mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wanachama wajiunga CCM. Ofisi ya Chadema zafungwa kwa wanachama wake kuhamia CCM. Lakini kamati ya bunge ya kunwa na WMA usimamizi sekta ya mafuta na bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kurasa wa 3 ndio inaanza na habari inayosema maafisa mipango wachumi na watakwimu serikali wapatiwa mafunzo. Lakini Dr. Mpango ahimiza wananchi kushiriki uchaguzi. Awasi kujitokeza katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Aweka jiwe la msingi mradi wa maji Bukene unaogharimu shilingi bilioni 29.3. Na hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Balozi Nchimbi aigaragaza Chadema huko Itilima. Balozi Nchimbi aigaragaza Chadema huko Itilima. Hii ni habari kwenye vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania siku ya leo. Ni Dr. Nchimbi aigaragaza Chadema huko Itilima. Ofisi ya Chadema zafungwa, mwenyekiti na katibu wa wilaya wahamia CCM. Lakini kurasa 3, Rais Samia awezesha REA kutoa ruzuku bei ya mitungi ya gesi kwa wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo lenyewe linaanza na habari inasema balozi wa Italia nchini amwagia sifa Rais Samia. Balozi wa Italia nchini amwagia sifa Rais Samia.
asema anasimamia vizuri uchumi na maendeleo ya nchi. Lakini Dr. Samia atoa ruzuku mitungi ya gesi REA. Ziara Dr. Nchimbi Itilima yafunga ofisi za Chadema. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Sauti ya Mara lenye kurasa za mbele, unaanza habari ukurasa 7 inasema benki ya Azania yavutia wengi maonesho ya madini Geita. Lakini intruder wapungua mgodi wa North Mara. Lakini Esther Matiko amsaidia mlemavu aliyeteseka miaka mingi Tarime vijijini. Na huko Kenya, bunge la Kenya lapiga kura kumng'oa makamu wa rais. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye lina habari kubwa inayosema Mama Mariamu ahimiza uwajibikaji ni katika uimarishaji wa huduma za afya. Lakini watu waziri Silaa atoa idhari ujenzi wa minara. Lakini watu zaidi ya 200 wahofia kufariki huko Brazil. Hii ni habari ya kimataifa inasema watu zaidi ya 200 wahofia kufariki huko Brazil. Ni nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Zanzibar Leo linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo lenye kwenye michezo linaanza na habari inayosema Simba kwa Mkapa itaendelea kuwa machinjio ya wageni. Huyo ni Simba wasema kwa Mkapa itaendelea kuwa ni machinjio ya wageni. Lakini Mwenda bado akitamani kiti cha FKF. Yanga itatinga robo fainali kwa ubora. Yanga itatinga robo fainali kwa ubora. Huyo ni Clatous Chota Chama atarajia mataji makubwa barani Afrika na wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Stars kupeperusha bendera ya taifa Kongo kesho. Stars kupeperusha bendera ya taifa Kongo kesho. Lakini Ngorongoro yampa Djibouti 7-0 CECAFA. Ngorongoro yampa Djibouti goli 7-0 CECAFA under 20. Lakini kimataifa Ten Hag kikangoni. Lakini huko Bayern Munich kumpandisha hadhi Musiala. Bayern Munich kumpandisha hadhi Musiala. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga lenyewe kwenye michezo linaandika Awesu aliumia kuwaacha marafiki KMC. Huyo ni Awesu aliumia kuwaacha marafiki KMC. Lakini Stars na Congo mechi ya kisasi kesho. Stars na Congo mechi ya kisasi kesho. Lakini Ngorongoro Heroes yafufua matumaini. Ngorongoro Heroes yafufua matumaini. Bwigane wana michezo tumieni muda kutangaza bandari. Lakini Kilombero Festival kutimua vumbi Novemba. Lakini kwenye burudani Diamond Platnumz achaguliwa tuzo za MTV Europe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Taifa Tanzania linaandika Ngorongoro Heroes ya amka na CECAFA ya ikaanga Djibouti goli 7-0. Lakini Clatous Chota Chama, ndoto yangu ni kuchukua ubingwa barani Afrika. Simba kujitangaza Uarabuni sasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika Yanga Simba zapewa mchongo kimataifa. Yanga Simba zapewa mchongo kimataifa. Lakini Taifa Stars yampa matumaini Morocco. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira nenyewe kwenye michezo linaandika Taifa Stars wa Kongo hawataamini kesho Kinshasa, wahitaji kufuzu mapema AFCON 2025. Lakini Mwinjuma, nchi ipo tayari kuandaa AFCON 2027. Hilo ni gazeti lako la Majira. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo inaandika sababu Zanzibar kutoshiriki michuano ya CECAFA zatajwa. Lakini ligi kuu ya wanawake barani kuanza leo, KMKM yaizamisha tekeleza. Lakini Tanzania yaibamiza Djibouti goli 7-0. Na kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Ngorongoro ya zinduka, Maguji yatoa neno makundi Yanga Simba, Taifa Stars yaifuata DRC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe na yenyewe kwenye michezo naandika Yanga jipa nafasi robo fainali kafu, yachekelea kundi lao, lakini kuelekeza ni kutekeleza ni rahisi kwao, huku ikiitambia kikosi. Morocco hakuna wa kuizuia Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Na hilo ni gazeti lako la Nipashe.
Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lile linaandika Shemalon. Hiyo ni habari inasema Shemalon. Lakini Yanga tatizo ni huyu. Yanga tatizo ni huyu. Ramani ya pointi 10 kafu, mchongo upo hivi. Lakini KO ya mama ya acha rekodi. Ni baada ya mama siku kadhaa kutangaza itatoa ngumi ya mama. Hiyo ni KO ya mama ya acha rekodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.